Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, subscribe sasa kwenye chaneli yetu ya Megatune TV.
Yo Megatune TV ni msafara huu wa waziri mkuu ukiwa unawasili maeneo haya, na tunaona viongozi mbalimbali wameweza kufika maeneo haya ili kuweza kujionea kinachoendelea hapa. Ni msafara huu wenye waziri mkuu ukiwa unaendelea kuwasili maeneo haya, na tunaona vyombo vya ulinzi na usalama vikiwa vinazidi kuweka mambo sawa ili kila kitu kiweze kwenda vizuri. Sisi ni Megatune TV na tunahakikisha tunakupa matangazo haya kutoka maeneo haya.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka sasa tumeshajenga majengo 7, lakini kuna majengo matatu yanaendelea. Jengo la kwanza ambalo tumekamilisha ni hili jengo la utawala hili hapa, lakini tuna jengo la wagonjwa wa nje OPD hili hapa, tuna jengo la mionzi radiology, tuna jengo la maabara, jengo la kina mama maternity, lakini tuna jengo la kufulia pamoja na store ya madawa pharmacy. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ujumla majengo yote yako 40 na yatakava kwenye hili eneo la mpango ambayo tumeshajenga tayari, yanayotakiwa ni 40. Yaliyojengwa ni 7, lakini tuna matatu yanaendelea. Kwa hiyo tukikamilisha tutakuwa na majengo 10. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuombe sasa tuangalie pale eneo la
Mkoani alikuwa anawajibika kukagua. Mganga mkuu wa mkoa yuko wapi? Aremo. Aremoni. Aremo. Hii kazi mlikuwa mnakagua? Hii kazi mlikuwa mnakagua? Vipi mlikuwa mnaridhika na viwango?
Kiwango tulikuwa tunaridhika nacho, isipokuwa tatizo ile ambalo tulikuwa
Mlishaagiza? Mlichukua hatua gani?
tuliongea na uongozi
Kwamba wafanye nini?
wabadilishe zile.
Mliwaambia lini kwa mara mwisho?
Mara mwisho tulikuja na katibu wizara ya afya.
Ili jengo mlimaliza, mlikagua lini na maagizo mliyatoa lini? Mpaka leo tunakuja hapa bado vigae viko chini. Mbona hapa milango, mbona milango? Mmeridhika na hii milango ya kudumu hii? Itakaa kwa muda gani? Wewe ni nani?
Engineer.
Wewe ndio engineer wa halmashauri?
RS
Dennis. Ulikuwa unaangalia hii kazi?
Ndio mkuu, tumekuwa tukifanya ukaguzi kwenye ujenzi wakati unaendelea, na kuna marekebisho kadhaa ambayo tumekuwa tukiyatoa lakini tukakubali mengine kwa kuwa yafanyie kazi.
Ulikuwa unamwagiza nani? Wewe niambie, ulikuwa unamwagiza huyu na alikuwa hafanyi kazi.
Kuna timu ilikuwa inahusika kukagua hii miradi
Hiyo timu ni timu gani?
kwenye halmashauri na tulikuwa tunaandika mpaka kwenye site instruction book.
Ya halmashauri. Mpaka kwenye kitabu chao walikuwa wanaandika. Kiko hapa around hicho kitabu. Nione nani ameandika.
Wanaweza wakileta ambapo tumekuja mpaka na watu wa TAMISEMI kina mzee Makandani, marekebisho haya
Nao wakasema nini? Mainjinia halmashauri, engineers wa halmashauri.
Injinia Injinia halmashauri tunakuhitaji.
DC.
Mkuu wa wilaya.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, njoo hapa basi.
Ya mwisho malizia. Au ndio mnasimamia jengo?
Ndio ulikuwa unaambiwa haya anayosema haya maelezo anayosema wewe ulikuwa unayasikia.
Ni pamoja na mnunuzi alikuwa hayupo, alikuwa mkoani. Mmemrudishaje kujibu haya maswala wakati tunapoingia, kwa sababu ni haya
Mpaka leo hamna mhandisi. Yaani hamehama. Ndio huyo ambaye ametoka. Sawa na hiyo. Na usikubali hospitali zako hizo zinajengwa hata kama ni kwa force account. Force account maana yake sio vijengwe chini ya thamani. Tunachosema ujenzi usimamiwe na walioko ndani. Ununuzi wa vifaa viwe vifaa bora. Na watu wa manunuzi wasimamiwe kununua bidhaa zenye ubora.
Timu mnakubaliana, mzabuni analeta kifaa, je, hiki kinafaa? Mnakipitisha, ndio kinaenda kununuliwa.
Mimi nimeanza na yule manunuzi, wengine wote mshughulike nao.
Yeah. Tutashughulika Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sawa. Wananchi naona wamekuja hapa, ngoja niwasalimie hapa. Simame sio pale.
Wetu wa Kagera, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, madaktari wetu, wananchi mlioko hapa, tumekuja kukagua miradi yetu ya maendeleo. Miradi hii imetolewa fedha na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, na Mheshimiwa Samia anataka kuona majengo haya yanajengwa kwa viwango, kwa sababu yanavyokuja kutumika kwa muda mrefu. Na Mheshimiwa Samia Hassan alipoleta fedha alitoa msisitizo kwamba fedha hizi ziwanufaishe wananchi wa eneo hilo hilo kwa kushiriki katika shughuli za ujenzi kwenye afya, kwenye elimu na miundombinu mingine. Na mfumo wa ujenzi ni ule wa kuwatafuta maafisa wanunuzi wenye mamlaka hiyo, wahandisi, alafu tafute wajenzi wenye uzoefu. Hapa Karagwe hakuna sababu ya kukosa wajenzi, sababu nyumba zote huko mjini ni bora na mmejenga wenyewe. Hao ndio mafundi nataka waje kujenga hospitali yetu. Sasa toka ujenzi umeanza hakuna usimamizi thabiti. Maeneo haya bado huko ndani tumeingia huko, kazi zimechoka ovyo, yani wanasema jengo jipya siko ovyo. Watu maafisa kabisa kwa dhamana kwenda kununua, wanunue tiles zenye thamani, wananunua vitu vya ovyo, hata milango ya ovyo. Lakini pia lazima Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake, na nyie watu wa Karagwe lazima mhudumiwe na lazima mnufaike na huduma hizi. Hii fedha ni fedha ya kodi yenu, lazima irudi itekeleze miradi. Hapa tunaleta wafanyakazi, madaktari, wauguzi wakae mahali safi. Sasa unamleta tena hapa, anakuta mlango mbovu, anakuta tile chafu, alafu mnanipitisha huko na maeneo mengine mnafunga milango ili isipite. Hiyo waangalizi mpo tu. Sehemu kubwa hapa ya manunuzi ya vitu vya hovyo ni afisa manunuzi wa wilaya. Kwa yeye anakaa kwanza pembeni, uongozi wa mkoa utashughulika naye, bandua zile tiles zote zile pale, leta nyingine mpya kwa gharama zenu. Huwezi tena chukua hela ya serikali tena uipachike pale. Nataka mimi nikamwambia Mheshimiwa Rais Mama Samia alete hela tena, huku hela alizozileta zote mmezinunua tiles za hovyo, sio mmechukua wapi huko? Haiwezekani. Na wahandisi na waonya kwa mara ya mwisho, kwa sababu mna miradi mingi ya kufanya. Huu mradi huu rekebisheni milango. Na fedha aliyoleta Mheshimiwa Rais hapa ni nyingi, na natakiwa mkasimamie. Katibu tawala mkoa lazima usimamie watu wako huku chini. Hawa watumishi hawa wako chini ya katibu tawala mkoa, na huko na mkurugenzi wako, na mkurugenzi aliyoko sasa ni mgeni. Kwa lazima uongozi wa mkoa usimamie haya kila siku, na hasa tunapoendelea kujenga. Lakini msimamiwe. Mkurugenzi wewe ni mpya, Haya ndio madhaifu ambayo unaanza nayo kazi. Usikubali kabisa wakuyumbisha. Wewe ni mtu imara. Hawa uliwakuta hawa ni kukemea tu kama hawafanyi vizuri, na mtu asikutishetishe. Na ukiona mtu anakudharau, nenda kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya huyu, mkuu wa wilaya huyu. Hii sio wilaya ya kwanza. Tulimkuta huko Kalambo huko. Ni mama vile vile, lakini shupavu vile vile. Alafu jua mkuu wa mkoa, unamjua mkuu wa mkoa? Ni Major General. Cheo cha jeshi kikubwa sana.
Niko hapa kwa utekelezaji. Hakishindi kitu hapa.
Major General. Ametoka Brigadier General, amekuja Major General. Huu mkoa huu una bahati. Wewe mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunaendelea kusimamia hii na timu yako hapa.
Tafanya hivyo.
Ndio. Kwa hiyo kwa manunuzi, tafuta mtu mwingine wa manunuzi aje hapa, yeye asubiri utaratibu wake mpaka akamilishe uturudishia kazi zetu. Na akishakamilisha mtanijulisha. Baada ya kusema hayo, wananchi, ndio tukaona VETA kwanza. Hatujamaliza maneno bado. Tunaenda kuangalia VETA. Tutamaliza maneno hapo hapo. Tumesema tukutane hapo kwa ajili ya kuelezana vizuri. VETA, afya, hospitali ya wilaya na vituo vya afya vyote, na salamu zenu bunge. Mbunge amepewa kazi na Mheshimiwa Rais leo, yuko huko, amepewa kazi, anakimbia kimbia mbio. Na mnajua mbunge wenu kijana anaweza kukimbia kimbia. Kwa hiyo hakuna shida. Na yeye mmechagua kijana kweli, hapo anachapa kazi kweli kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amempa kazi leo, anachapa kazi huko. Anakwenda Kisarawe huko siku na nini, Mheshimiwa Rais mwenyewe anajua na waziri yuko kule. Ameniambia tu niwasalimie. Kwa hiyo pokeeni salamu zenu kutoka kwa mbunge wenu Mheshimiwa Rashid. Asante sana. Ngoja tuende pale VETA. Maneno yote pale VETA.
Yuko wapi? Tulia. Tutachukua hapa. Subiri ziishe. Subiri msafara wake uishe. Utapanda nyuma, utapanda utashika bodi.
Ya Anthony
yoyote. Na hiyo vikwazo.
Yaani Anthony umemuelewa Anthony? Hawa Anthony amesharudi. Hata sisi tumekubaliana, mwenyekiti amemwambia ukae eneo hili.
Naibu Waziri wa Nishati Byabato huyu. Basi kupeperusha bendera kuna bosi. Tumekosea wapi kupanda hii?
Hiyo ni ya CCM ya. Sasa mkisubiria hapa gari tarara hapa.
Eh? Na
Ni nasubiri double cabin hii.
Double cabin ipi?
Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, subscribe sasa kwenye chaneli yetu ya Megatune TV.